Kazi inaendelea vizuri na kwa kweli mimi binafsi nimeangalia hii kazi, nimeridhishwa na hali ambayo kazi imefikia, na niwapongeze sana wakandarasi wetu, ndugu zangu wa Simba Developer. Kwa kweli mnaendelea kufanya kazi nzuri. Kila ambapo tumekwenda kazi inaendelea vizuri kusema la kweli. Kazi hii mnafanya kwa kujitolea pamoja na mambo mengine, lakini mnajitahidi sana kulinda heshima ya kampuni yenu. Na sisi tunafurahi kuona kwamba ile azma ya Mheshimiwa Rais mnaitekeleza, lakini pia mnafanya kazi kwa viwango kwa mujibu wa maelezo ya washauri elekezi kwamba zile changamoto zote mmeziweka vizuri, na sasa yale marekebisho ambayo mmepewa mnakaribia kuyamaliza. Sasa nilitaka niwatoe hofu wananchi wa Bumbwini. Zile changamoto zote ambazo zimejitokeza, kama kuna pahala pengine mradi huu ama mradi mwingine wowote, changamoto kama labda za fidia ama nyingine yoyote, serikali tutaendelea kuzisimamia, na kila mmoja niwahakikishie hakuna mtu atanyimwa haki yake. Kila mmoja atapata haki yake kwa mujibu wa sheria. Na hii ndio ahadi ya rais wetu, na nataka muamini ahadi hiyo. Dr. Mwinyi oye! Kwa hiyo kusiwe na vikao ama barza nyingine zile za alkasusi na vitu vingine zikawa zinazungumzia changamoto hizi. Changamoto hizi zimekuja kwa sababu ya kufanywa jambo kubwa. Kwa hiyo kama kuna changamoto hizo niwahakikishie tutazimaliza, na mimi sina wasiwasi na jambo hilo. Tumezitatua nyingi na tunaendelea kuzitatua ili wananchi sote tuwe salama na tuweze kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Kwa hapa vifaa vya skuli hii tayari vimeshafika, kwa maana viti, meza na kompyuta zake tayari zimeshafika. Kwa hiyo tunasubiri Januari kwa ajili ya kuja kufungua rasmi, aidha wewe ama Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi sana katika bajeti hii, zaidi ya bilioni 800, ambazo lengo lake kwenda kufanya ukarabati wa maskuli chakavu pamoja na kujenga madarasa mapya pamoja na kujenga skuli za ghorofa maeneo tofauti.
Na tuko kwenye hatua za mwisho kama alivyosema mshauri, tushafanya ukaguzi wa awali na tumepewa marekebisho zile ndogo ndogo za kurekebisha na tunazifanyia kazi, na by mwisho wa mwezi huu tutakuwa tumeshamaliza shule kwa ndani. Kuchelewa itachelewa kidogo hii, lakini hii pia tunajitegemea sana, tunajiforce sana kwamba tumalize hii pia kwa wakati mpaka tuseme mwisho wa mwezi wa 8 tutakuwa tushakamilisha na hii pia. Na tunashukuru sana kwa wote.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.